Watu wengi hupenda majina ambayo ni rahisi kutamkika, kwa maana ya kwamba yana matamshi rahisi au majina ambayo ni rahisi kuyaita. Hata hivyo, wengine hujikita kwenye kutaka kufahamu kwa undani zaidi kuhusu jina husika. Siku hizi watu huangalia historia ya jina, asili ya jina, pamoja na maana ya jina fulani. Wewe ni mmoja wapo, na hii ndo sababu umekutana na video hii ya majina yanayopendwa zaidi pamoja na maana zake. Hata hivyo, sio maana zake tu, bali kuna historia fupi au asili ya jina husika. Hii ni channel ya Quotes24life. Karibu sana. Clarice kwa kupitia comments anapenda kufahamu maana ya jina Clarice pamoja na jina Clara. Clarice maana yake ni safi au angavu au mwangaza. Asili ya jina Clarice ni Kilatini. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Jina lingine ambalo Clarice amependa kufahamu maana yake ni jina la Clara. Maana ya jina Clara ni safi au angavu au mwangaza. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Akina Clara huwa ni wasafi, jambo zuri. Jina Clara limetokana na jina la Kilatini ambalo ni Clarus. Hivyo asili ya jina Clara ni Kilatini. Pia jina Clara na Clarice yote yana maana moja. Clara, popote ulipo, mimi natumai nimekujibu. Pia karibu sana na wasalimie huko ulipo. Stumai Bakari ameandika comments akihitaji kujua maana ya jina Samir. Maana ya jina Samir ni rafiki mcheshi au rafiki mwenye bashasha. Wenye lugha yao uliokuja na ndege kwa Kiingereza wanasema entertaining companion. Asili ya jina Samir ni Uislamu. Stumai Bakari, bila shaka nimekujibu. Pia karibu sana. Usite kushare video hii kwenye group zako za WhatsApp. Karen Yawi kwa kupitia comments naye ameuliza maana ya jina Ivon pamoja na asili yake. Okay. Kwa Kiingereza au kwa lugha ya Kiingereza, maana ya jina Ivon ni upinde wa mpiga mishale. Pia hata kwa huko Ujerumani wanaitambua maana ya jina Ivon kuwa ni upinde wa mpiga mishale. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Tazama jinsi linavyoandikwa hapa. Pia jina linaloendana na hilo ni Ivone au Vone. Tazama vizuri linavyoandikwa. Lakini majina hayo mawili niliyoyataja ya mwisho ni kwa ajili ya watoto wa kike. Yaani jina la Ivone au Vone ni kwa ajili ya watoto wa kike. Asili yake ni Ujerumani pamoja na Ufaransa. Maana yake ni mti wa kutengenezea upinde. Clarence Mtoe ameandika comments akiomba kufahamu maana ya majina mawili. Jina la kwanza ni Jane na jina la pili ni Ibra.
Aha, sawa. Maana ya jina Jane ni Jehova amekuwa mwenye neema. Jina Jane ni jina la kike kutoka jina la kiume la John. Hata hivyo jina Jane limetokana na jina Jehane la Kifaransa cha zamani. Jina lingine alo comments ni jina la Ibra. Ibra ni kifupi cha jina Ibrahim. Na Ibrahim ni jina la Kiarabu la Abraham. Yaani katika Uislamu jina Abraham linafahamika kama Ibrahim. Kumbuka Ibrahim au Abraham alikuwa ni nabii. Kwa Kiebrania pia Kiyahudi, maana ya jina Abraham ni baba wa wengi. Natumai nimekujibu. Messi Mwakalinga ameandika comments akihitaji kufahamu maana ya jina Melvin na jina Agnes. Maana ya jina Melvin ni rafiki maarufu. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Pia jina lingine aliloniuliza ni jina la Agnes. Maana ya jina Agnes ni msafi. Bila shaka tupo pamoja. Lubenga Hussein katika comment ameandika, habari, naomba kujua maana ya jina Samira, Munir na Samir. Okay. Maana ya jina Samira ni rafiki anayependwa au rafiki mcheshi. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kike. Asili yake ni Uarabuni. Jina lingine ni Munir. Maana ya jina Munir ni mwangaza wa mwezi. Na hili ni jina kwa ajili ya watoto wa kiume. Asili yake ni Uarabuni. Jina lingine la tatu aloniuliza ni Samir. Maana ya jina Samir ni rafiki mcheshi. Asili yake ni Uarabuni pia. Hivo Samir na Samira maana yake ni moja, ambayo ni rafiki. Tofauti za majina Samir na Samira ni kuwa Samir ni kwa ajili ya watoto wa kiume na jina Samira ni kwa ajili ya watoto wa kike. Pia jina Munir na Munira maana zake ni moja, ila jina Munir ni kwa ajili ya watoto wa kiume na jina Munira ni kwa ajili ya watoto wa kike. Hizo ndo tofauti kati ya majina haya manne. Jina la kwanza ni Samir, jina la pili ni Samira, jina la tatu ni Munir, jina la nne ni Samira. Tofauti zake nimekwisha kukuelezea. Bofya sehemu iliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivi. Hakikisha umesubscribe sababu huwezi jua kesho utakumbwa na shida gani ambayo msaada wako utakuwa katika chaneli hii ya Quotes24life. Pia hutopungukiwa kitu chochote kile ukisubscribe katika chaneli hii. Pia huwezi pungukiwa kitu hata kimoja ukilike video hii. Tuendelee.
Alda Julius kwa kupitia comments ameandika akiuliza maana ya jina Lenalda. Maana ya jina Lenalda ni kiongozi mshauri. Asili ya jina Lenalda ni Hispania. Jina Lenalda limetokana na jina la kiume la Lenaldo. Maana yake ni hii hii moja tu, yani kiongozi mshauri. Margaret Sharon amecomment akihitaji kufahamu zaidi kuhusu jina Sharon. Maana ya jina Sharon katika Biblia ni wimbo wake. Unaweza kusoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa 16. Lakini kwa Kiebrania maana ya jina Sharon ni ardhi takatifu au Holy Land kwa lugha ya Kiingereza. Paul Daniel kaomba kufahamu kuhusu jina Adonai. Okay. Adonai ni wingi wa jina Adon. Hili ni jina la kiume, yaani ni jina kwa ajili ya watoto wa kiume. Kwa Kiebrania maana ya jina Adonai ni Mungu au Bwana. Pia maana yake nyingine ya jina Adonai ni mkuu. Husna Rashid kwa kupitia comments ameandika nini maana ya Bryden? Sawa. Maana ya jina Bryden ni sehemu katika Uingereza. Maana yake nyingine ni pana, yaani upana, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita broad au wide. Jina hili ni kwa ajili ya watoto wa kiume. Hakikisha umesubscribe kama bado. Pia kama una swali lolote comments, mimi nitakujibu. Usikose kutazama video nzuri ambayo utaipenda kati ya hizi hapa nne.